Ujumbe unasema nguvu ya ufufuo. Ni ujumbe nyeti sana, muhimu sana kwa maisha yako, kwa kuwa umebeba baraka zote ulizozisubiri, umebeba tumaini lako. Ili jambo lolote lifufuke ni lazima life. Mbegu za mahindi, maharagwe, mtama, mpunga, ili ziweze kumea ni lazima uzizike ardhini na kisha zife. Baada ya hapo ndipo zinaanza kuota. Kumbe ufufuo hauwezi ukatokea pasipo kufa kwanza. Ufufuo ni zao la kifo. Sasa ni wangapi wako tayari kifo kitokee? Ya kwamba uko tayari ndoa yako ife kwanza ndipo ifufuke na baraka za ndoa. Nani uko tayari hivi leo ya kwamba ajira yake ife ndipo ifufuke tena, pengine afanyiwe promotion, afukuzwe kazi na watu wapitie makosa yake, watambue ya kwamba kumbe hakukosea, ni makosa ya serikali, makosa ya kampuni, hivyo wamlipe fidia yote na kumpandisha cheo. Wangapi wako tayari? Iwe uko tayari au uko tayari, ufufuo unaotaka ni lazima kifo kitokee, ndipo ufufuo utatokea. Tukasome kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Hii ni habari ya mtu mmoja alikuwa ni mtenda maovu kiasi kwamba maovu yalikithiri mpaka akalala na mama yake. Ndivyo Biblia inatambulisha. Pengine baba alikuwa na wake wengi. Kuanzia pale sura ya 5 mstari wa kwanza utasoma hiyo habari nilichokuwa nakisema, lakini mstari wa 5, huyu ni Paulo mtume anasema tunamfanya nini huyu mtu ili aweze kufufuka, ili aweze kuwa kijana mzuri? Tufanyeje? Tuende kumhubiria Injili, tukamshauri, tukamfundishe, tukampe mwongozo, tukamsomee Biblia. Paulo mtume anakuja na ufumbuzi wa tatizo. Anasema ili mtu huyu aje kuwa mtu mzuri, afya yake ya kiroho ifufuke, ni sharti hiki kitokee. Mstari wa 5 anasema kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Wangapi wako tayari kuruhusu miili yao iharibiwe, ipigwe kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya upya? Wangapi wanatetea miili yao? Na wakati Mungu ameruhusu upite kwenye mapito, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, upitapo katika mito mikubwa ya maji haitakugharikisha, upitapo katika moto mkali hautakuteketeza, upitapo katika miale ya moto hautakuunguza. Mungu anasema mwili utapita katika moto. Mungu anasema mwili wako ili kusaidie katika mambo ya rohoni ni sharti upite katika maji mengi. Kumbe kuchipuka kwa upya, kuwa na upya, kuwa mtu mpya ni sharti vitu vife, maana nguvu ya ufufuo inafanya kazi kwa vitu vilivyokufa tu, sio vivyo hai. Ukiwa hai hauna haki ya kufufuka popote. Wakati Lazaro ateseka, Yesu yupo, na Biblia inasema alikuwa ni rafiki wa Lazaro. Baada ya kwenda kaburini, akamtoa kaburini, akamfufua. Lakini hakuishia kumfufua tu. Ona nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo, mpendwa, haifufui afya tu, inakwenda mpaka kufufua uchumi wako, inakwenda mpaka kufufua afya ya watoto wako, inakwenda mpaka kufufua ndoa yako iliyokufa, inakwenda kufufua vyote vilivyokufa. Akasema, Lazaro, toka huko nje. Lazaro aliyekufa akafufuka. Biblia anasema akawaambia mitume, nendeni mfungue sanda kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye uso wake. Kamfungueni, toeni sanda kwenye mikono ikamiliki, miguu yake ikaanza kupiga hatua za mafanikio, ikapate spidi ya kufanikiwa, macho yake apate kuona baraka zake zilipo. Mfungueni kinywa chake ikapate kutabiri baraka zake, ikapate kunena na watu waliobeba baraka zake. Mfungueni masikio yake apate kusikia vema maagizo yangu. Unapopita katika mapito, fadhaa, uchungu, mara nyingi Mungu ameruhusu ya kwamba kupitia huo Mungu akajitukuze. Mungu atakutokea hapo mchana wa leo, usiku wa leo. Mungu amekusudia kuinue kwa upya, maana anasema umtoa mtu mavumbini na kumpandisha juu na kumketisha pamoja na wakuu na wafalme. Ni mpaka ushuke chini. The deeper you go determines the higher you wanna go, the higher you wanna reach. Ni kwa kina kile unachokwenda Ndio umbali ule ule wa kwenda juu utaenda. Gorofa ambalo itaenda juu sana ni gorofa ambalo msingi wake umeenda chini sana. Sasa usitake kwenda juu sana wakati umekataa kwenda chini sana. Sio kanuni ya Mungu. Nakwambia wewe ni mtoto wa Mungu. Umepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Siku ya leo nakutangazia kwamba popote ulipokufa, iwe ni kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye elimu, kwenye mahusiano, kwenye ajira, popote ulipokufa, natangaza nguvu ya ufufuo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na ukatoke na fidia kwa jina la Yesu Kristo. Ukainuke na fidia kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7. Biblia anasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ni kwamba ulikufa kwanza, ulikatwa, na sasa Mungu anasema umepata neema ya kuchipuka. Ukichipuka tu utajiri wako hautakoma, ndoa yako haitakoma mpaka kufa, huduma yako haitakufa tena, maana imechipuka, ilikufa, imechipuka. Natangaza chochote ambacho kilikatwa kwenye maisha yako, iwe ni biashara, ni miradi, mahusiano, huduma, afya, uzao, elimu, natangaza machipukizi kwa upya. Natangaza unakwenda kuchipuka kwa upya. Na natangaza saa hii vikichipuka, hakuna kukatwa tena, hakuna umasikini tena, hakuna kufilisiwa tena, hakuna tena kuuziwa nyumba, hakuna tena ndoa yako kuvunjika, hakuna tena kufukuzwa ajira. Nakataa, hakuna tena, maana ulikufa na sasa umefufuliwa. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 6 na wa 7. Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Ha, glory to God! Ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kusulubiwa. Wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Wakatoka kaburini. Ni baada ya ufufuo, mpendwa, ndipo natoka kwenye kaburi lako la biashara, kaburi ambalo ndoa yako imewekwa, ndipo natoka. Ni baada ya ufufuo. Nakwambia hujapasha watu habari njema kwa kuwa bado ulikuwa upo kaburini. Na leo natangaza kwamba unatoka kaburini, maana leo iko nguvu ya ufufuo. Kupitia neno hili, pokea nguvu ya ufufuo, ukafufuke katika maisha yako. Ufahamu wako ufufuke, nafsi yako ifufuke, roho yako ifufuke, afya yako ifufuke, kila kitu chako kifufuke kwa jina la Yesu Kristo. Fufuka kila eneo. Kumbe baada ya ufufuo ndipo naanza kupiga hatua, biashara yako inaanza kupiga hatua, ndipo naanza kutoka mahali hapo ulipokaa miaka mingi, ulipozunguka miaka mingi, ndipo natoka kwenda viwango vingine. Nguvu mpya, utukufu mpya. Orabashekerinomoshaka. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo ikakusaidia katika maisha yako.